Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sana sana sana. Ni aina ya matokeo ambayo zakanifanya leo nikalala na viatu.
Ukalala na viatu?
Sijategemea kabisa aina ya matokeo tuliyopata.
Kwanza pole bana.
Bana, nashukuru. Nimeumia sana. Nimeumia. Yaani hakuna siku ambayo moyo wangu una huzuni kama siku ya leo. Leo nimeumia.
Tusimulie dakika 90 zilikuwaje kwako?
Ilikuwa ni mechi ya roho mbaya. Unajua mimi kitu imeniumiza sana. Hawa Kongomani wanachokifanya wanatukosea Watanzania. Kongomani alikuwa anahitaji alama moja tu. Moja tu akafuzu. Na ukiangalia timu yao sisi tunahusika kwenye kuijenga. Kuna wachezaji wetu sisi tunawanoa. Hii ni wazi, inabidi wakubali tumewaibulia vipaji. Backline ile pale wanatamba nayo imetoka Tanzania. Mayele anatamba ametoka Tanzania.
Kilichokuuma ni kufungwa na Mayele au Taifa Stars?
Yaani Taifa Stars kufungwa imeniumiza. Sasa unafungwa na nani? Kongo. Kongo Meshakeli atutia chuma mbili. Kongo na sisi hatuna uadui, ni familia. Unanielewa? Walikuwa wanahitaji alama moja tu wafuzu. Sare ilikuwa ina hasara gani kwao? Sio kwamba tusaidia kabisa na sisi Gina akija hapo tunapapatuana naye au AFCON. Watufanyia nini Kongo? Hilo mbaya sijapenda kwa kweli. Yaani wameniumiza pakubwa na ninawaambia wenyewe ni majirani, hicho walichokifanya sio kitu kizuri. Even though ni mpira kwamba wanatimiza majukumu yao, lakini wangekuwa na fair kidogo, goli mbili.
Pengine labda inaleta labda ukakasi kiasi gani? Elia, tunaona timu anayocheza ni ndogo sana.
Unajua Kongo wana quality player wengi, wana wachezaji wakubwa ni wengi. Huwezi kukompea na wachezaji wetu. Umeelewa? Wana wachezaji wengi wanacheza nje. Yaani ukihesabu wachezaji wanaocheza ligi ya ndani hata watatu au wanne wafiki. Utakutana kuna Ufaransa, si kuna Uturuki, si kuna wapi. Kwa hiyo ni timu kubwa, walipaswa wafanye fair kidogo. Hii mechi za Afrika zingekuwa zinaenda hivi kilo mbaya, mimi nadhani timu hizi zingine zisingekuwa zina uwezo wa kufuzu. Wametukazia, wametuumiza pakubwa kwa kweli.
Sawa sawa. Ilikuwa ni mechi ya matumaini Mchome, lakini tayari tumeshapoteza. Tuna Ethiopia, tuna Guinea. Kuna matumaini yote unaona yanaenda kurejea?
Makubwa sana. Yaani unapokuja swala hili la kufuzu AFCON msimu huu, hii ndio nafasi yetu. Tuna quality player, tuna wachezaji wazuri wanaojituma, wanapambana. Ushanisoma. Kwa hiyo hii kwa nafasi leo tumeipoteza, tuna nafasi nyingine Ethiopia kibonde, Guinea kwetu kibonde. Tuna wababu Guinea tumemuua kwake, hatuwezi kushindwa kumuua kwa Mkapa. Kwa alama tatu za Guinea tunazo. Tunatafuta alama zingine Ethiopia tatu au AFCON inawezekana, why not? Kama Ethiopia akafungwa goli 4 na Guinea, sisi wakina nani tusipate alama kwake? Kwa hiyo Taifa Stars tuna quality ukilinganisha na Ethiopia, muda wote vurugu, vita. Sisi nchi yetu ina amani, unaona Wakongomani wanatupiga na wanatuchezea. Yaani wamekupiga alafu watuonesha na show. Imeniuma sana.
Unaona ubora wa Samatta lakini na Kibu Dennis?
Samatta mchezaji mkubwa. Naweza nikasema Tanzania ndo Tanzania favorite. Huwezi kumlinganisha na wachezaji wengine kirahisi. Mchezaji mkubwa ameonyesha ukubwa wake, sema mkubwa mmoja, bado tunahitaji tuibue vipaji vingine vingi.
Dennis anakuja vizuri, si unamuona?
Kibu yuko vizuri. Yaani Kibu nimemuona vizuri sana.
Hujamuona Mchome?
Jamani, wachezaji timu ya taifa wamejituma.
Wamejituma sana.
Ukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala na yule nani yule wa Azam yule namba 2 Lusajo Mwaikenda, wamewekewa watu. Teo yule Bongonda, si Bongonda yule sio mchezaji wa kawaida, Mohamed Hussein ameenda naye. Kwa hiyo tunajivunia Taifa Stars this time tuna kikosi na huu ndio wakati wetu. Tukipoteza hii nafasi msimu ujao tutakuwa tuna nafasi ngumu zaidi.
Unatamani nani aongezeke kwenye kikosi katika michezo hiyo inayokuja? Pengine kwenye kikosi hiki amekosekana.
Kwanza Msuva mimi naona pengo lake bado lipo. Msuva hajafikia kiwango hicho. Tusimdharau kiasi kikubwa hicho. Kuna wale watoto wa Ulaya inabidi wenyewe waitwe Kelvin John na wengineo waje. Hizi mechi mbili zilizobaki ni mechi muhimu. Tusiangaliane usoni, yani hizi ni mechi za maamuzi. Kelvin John aitwe Aitwe.
Yuko Denmark sasa hivi.
Denmark ni mbali na ana quality nzuri, aitwe. Aya, aitwe Msuva waje watusaidie jamani. Stars na kuelekea sio sehemu nzuri. Mechi ni ngumu, nimeumizwa sana leo.
Moyo unadunda Mchome.
Yaani vibaya mno.
Tufanye nini sasa tunapoenda kukutana na Guinea na Ethiopia?
Kila mechi iwe ni mechi ya vita, kila mechi finali. Hizi mechi mbili wafie uwanjani. Yaani tusianze kuangalia sisi tuna mechi ya vilabu inayofuata ni kubwa au ndogo. Yaani mechi inayokuja iwe kufa kupona ndio tutafuzu, kwa sababu katika wale wawili waliobaki na wenyewe wana nafasi za kufuzu pia. Kwa mechi ya leo itaamua watakaocheza Guinea na Ethiopia.
All in all na wenyewe bado wanajisi wana nafasi za kufuzu. Kwa mechi zijazo zitakuwa ngumu. Tupambane jamani, wachezaji wetu tunawaamini mna quality nzuri. Kama mnavyopambana kwenye vilabu, mpambane na timu ya taifa. Nimeona leo Mzize amemwagika jasho, Kibu kija pale kati muda na wengineo wengi, Mtasigwa, unaona Feitoto amekamata dimba hadi Wakongomano wanambadilishia watu, unaona kabisa unasema salute Stars, tuna watu this time. Alhamdulillah.
Umetaja jina la Feitoto kutoka moyoni.
Feitoto anaonesha quality kubwa Tanzania, ile ndo namba 6 bora. Tuna mchezaji mzao mwenye quality yake. Tunajivunia sana. Mimi kama mimi Mtanzania najivunia Feitoto kuwepo nchini kwangu.